Akothee alifanya, ule mama anaenda kudansi na suruali inawea. Huyo mama asijaribu siku nyingine kuenda kwa mkutano ya viongozi. Huyo mama ni malaya, aende kwa auze mwili huko.
Na amefika menopause.
Amefika menopause, hata hawezi zalisha. Ule ni mama ukilala naye kitu yake inaumia. Bwana, wewe unaibisha Wajaluo.
Bana.
Ni nani unalani watoto wako? Wewe uko na nywele nyeupe iko hapa chini, unaonyesha watu nywele nyeupe. Bwana, wewe mama, kama uweze respect Wajaluo, tutafanya wa respect. Kwa sababu huna heshima na uko na watoto. Unaonyesha watu pono.
Aje.
Mimi nataka niambie kuna vijana wengine hapa Jacaranda wanalia Jalas na alifanya kupata pikipiki. Mimi nataka niwaambie for free. Nataka niwaambie hii mambo ya pikipiki. Wewe kama mbunge wako hakufanya kupata pikipiki, laumu mbunge wako na MC wako. Jalango yeye alienda kapaka vijana wake wakapata pikipiki, wakapata kila kitu. Wewe mbunge wako hakukupanga. Sasa wewe ulikuwa unalia Jalango, Jalango alikwambia uende State House. Jalango mwenye, mkitaka kujua Jalango ni mtu mzuri. Ule kijana aliombea Ruto pale. Sasa aliambia Mr. President nipange. Si Jalango ndiye alimtetea akapatiwa pikipiki. Na ule jamaa sasa alipatiwa pikipiki. Sasa wewe ulienda nduku aliko. Wewe ulienda kudandia. Ulienda kukula mchele, uridhika na mchele. Mimi sitaki pikipiki, mimi nataka gari. Hiyo ndio nataka, mimi nataka gari, nataka nyumba, hiyo ndio nataka tu. Nikipata hiyo mimi sitaki pikipiki. Pikipiki itaharibu mashini yangu, sitaki. Pikipiki itaharibu mashini, sitaki. Mimi nataka gari.
Sikia, tuheshimiane, umesikia?
Sasa so unaona venye amevaa?
Wacha nikwambie, ngoja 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 ngoja, wachana na mimi.
Unaona venye amevaa? Ona, hizi ni nguo ngapi? 20. 20. Ona, ona. Ingekuwa gari ungevaa hivi.
Ngoja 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 ngoja.
Benson rafiki yangu, omba gari, wachana na mambo ya pikipiki.
Mimi hata sio mtu wa UDA, mimi sikuenda State House, lakini nataka kukuambia koma watu wa pikipiki.
Eh.
We mwenyewe una kazi na unakuja kutusi watu wa pikipiki.
Unaona nikiombaomba.
Kwenda huko.
Mimi naishe mzuri, mimi naombaombanga. Uliona nikienda State House, mama hapa. Wewe ni mtu wa opposition mwenzako, uliona nikienda State House.
Wewe si mtu wa opposition.
Wenye walienda State House.
Nyinyi ni wale watu mnakuja hapa mnasema nyinyi ni watu wa opposition, mnaenda State House.
Uliniona nikienda State House? Uliniona?
Saa hii naona una support Wanyasi Wanyama.
Ah ah, ongea hapo ukweli. Sikia, sikiza.
Nyinyi ni wale watu hamna msimamo.
Simama hapa. Nilienda State House. Sema ukweli.
Mimi nataka kuambia hawa watu sio watu wa kuaminika.
Simama kama sema ukweli. Ulienda State House? Sema ukweli. Nilienda State House. Nilienda State House.
Na nataka
Nilienda State House. Nilienda State House mimi.
Si ulienda?
Makenda wewe.
Ulienda State House.
Mimi nikimalizia hivi. Nikimalizia. Nataka niwaambie wa Kenya. Nataka niwaambie wa Kenya. Namalizia nasema hivi. 2027 mtu asikuje kutishia hapa na mtu hajazaliwa hapa Kenya. Sisi tunajua shida zenye tuko nayo. Unapata watoto wetu wamesoma, anaambiwa aende afanye mjengo. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Unapata mama zetu wanaacha mabwana zao nyumbani, wanakuja kutafuta school fees hapa. Akishasomesha mtoto anaambiwa aende afanye mjengo. Alafu unapata watu wengine wametoka huko nchi nyingine wanakuja kuuza hapa kahawa. 2027 president akiingia, kuanzia Msomalia, Mburundi, Mkongo anaenda kwao.
Mkongo, Uganda, TZ,
Na tukiwapata kwa debe, mkipiga debe, siku tutawachapa viboko, mkienda kwako William Samoei Ruto.
waende wapige kura huko kwao.
Asanteni.